على أشرف الأنبياء والمرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, wala musiwaoe wanawake washirikina mpaka waamini ndo muwaoe. Usiseme nitamuoa atatulia baadaye, mtulize kwanza alafu ndo umuoe. Wala amatun mu'minatun, na wallahi mtumwa wa kike aliye Muislamu ni mtumwa lakini Muislamu, khairun, bora kumuoa huyo, min mushrikatin, kuliko kumuoa mwanamke huru lakini mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama watakuvutieni hao washirikina, msiwaoe hata kama watapendeza kwenu. Wala tunkihu almushrikina, wala musiolewe na washirikina wanawake wa Kiislamu, hata yu'minu, mpaka waamini kwanza. Aamini kwanza ndo awe anafaa kumuoa mwanamke Muislamu. Wala abdun mu'minun, na wallahi mtumwa wa kiume lakini akawa na imani, khairun, ni bora kuolewa na mtumwa. Mwanamke muumini bora aolewe na mwanamme mtumwa lakini Muislamu, mim mushrikin, kuliko kuolewa na mwanamme huru lakini mshirikina. Walau ajabakum, hata kama nao watakupendezeni namna gani. Ulaika, hawa washirikina, yaduuna ila nari, wanalingania kupeleka motoni, watakuitieni motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah yeye haya anayokufunzeni anakuitieni peponi. Wal maghfirati, na anakuitieni kwenye msamaha, biidhnihi, kwa idhni yake mwenyewe. Wayubayinu ayatihi linnasi, na Allah anazifafanua anazibainisha aya zake, ni nyepesi kufahamika, watu wanazifahamu. La'allahum yatadhakkarun, wapate kutumia akili zao vizuri. Zinafafanuliwa ili wazifahamu, wajue chenye manufaa na kisicho manufaa, wajue kutofautisha kati ya faida na hasara, kati ya mafanikio na maharibiko. Kuna maswali yaliulizwa au utata ulijitokeza wa ufahamu, ukasema tutazungumza baadaye. Ndoa ndiyo mbegu ya kwanza. Ndoa ndiyo mbegu ya kwanza ambayo ikipandwa inaotesha mti mzuri wa Uislamu au wa imani. Mkulima akipanda mbegu mbaya au mbovu asitegemee kupata mazao mazuri mengi, ategemee vile vile mazao mabaya au mabovu. Sasa mbegu ya kwanza ya jamii Ya Kiislamu ni familia ambayo huanza na hapa kwenye ndoa. Wanakutana watu wawili, kila mmoja yuko peke yake, hana mtoto, lakini watu wawili waliofunga ndoa ndio wanaoijaza jamii ya Kiislamu, wakailetea watu. Watazaa watoto 5, 6, 7. Na zamani walikuwa wanazaa zaidi, siku hizi unaambiwa wawili wanatosha. Lakini watu 10 wakileta watoto watatu watatu, 3 mara 10, 30 hao tayari wameletwa. Ndio maana kuna hadithi maarufu inasomwa wakati wa kusoma hutuba ya ndoa kwamba Mtume amesema kuwaambia Waislamu waoane ili wazaliane, kwa sababu yeye Mtume atajifaharisha kwa kuwa na wafuasi wengi siku ya Kiyama. Wafuasi atakaojifaharisha nao Mtume ni wale waliokaa kwenye utaratibu, walikuwa ni waumini watendaji, alladhina amanu wa amilu salihati, sio mujarradi wa jina tu, huyo anaitwa Abdullahi basi ndo Abdullahi. Hapana, ni Waislamu waumini, imani yao waliitia kwenye matendo, Mtume akawa ndo kiongozi wao na Qur'ani ikawa ndo kiongozi wao. Huu ndo mtaji wake, kwa sababu Muislamu tu ambaye hakukidhi viwango wala vigezo haendi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alitaka Waislamu quality. Sasa huu msingi, hii mbegu ya kwanza ikiwa mbovu, hilo kusudio, hilo lengo halitofikiwa. Yaani ndani ya Uislamu mtakuwa mnatengeneza matatizo. Kwa hiyo ili papatikane Waislamu walionyooka, basi tangu mwanzo uanzishwe huu unyookaji. Kwa hiyo baba akiwa mzuri akatafuta na mama mzuri, kizazi kitakachozaliwa hapa kitakuwa ni kizazi kizuri. Mama akiwa mzuri akapata baba mzuri, kizazi watakachozaa kitakuwa ni kizazi chenye tija. Pakikosewa hapa, baba mbaya akatafuta na mama mbaya, au baba mzuri katafuta mama mbaya, au mama mzuri akapata baba mbaya, kizazi kitakachozaliwa hapo hakitokuwa kina tija. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama alisema, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Allah ni mzuri na mambo yake yote yeye anapenda ya kiwango yawe mazuri. Na pia amesema Mtume, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, ni msafi, sio mumfanyie tu vitu akubali, hakubali katika amali zenu isipokuwa huchagua nzuri. Sasa sio lengo tu kwamba umeoa ukazaa alafu kilichozaliwa hakikuwa katika utaratibu, hakikwenda kwenye lengo, itakuwa hakuna tija ya kuzaa au watoto. Kwa hiyo huyu mpangaji wa mambo Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, kaweka utaratibu huu kwa waumini. Wanapoagizwa jambo kwao inakuwa ni sam'an wa ta'a. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu amran, idha qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haipasi kwa muumini mwanamme wala muumini mwanamke, kama kuna maamuzi ya Allah na maamuzi ya mtume wake, wameamua jambo, alafu muumini awe na khiari juu ya amri au maamuzi ya Allah na mtume wake. Allah kaamua hivyo, wala tankihul mushrikati hata yu'minna, Ili kutengeneza jamii nzuri, basi tangu mwanzo wa kutengeneza hiyo jamii mufanye vizuri. Wanaume waumini, musioe wanawake washirikina. Washirikina wanamshirikisha Allah. Allah kamleta mtume aje atangaze tauhidi. Mitume wote wametumwa kazi hiyo. Mitume wote wamekuja kusema, kuwaambia watu wao, aniabudu llaha wajtanibu taghut, mnapaswa mumuabudie Allah muumba wenu na achaneni na mambo ya kupangwa pangwa na viumbe. Ukisema haya ya viumbe mbona yametulia, mazuri nayo, basi umejalia ya Allah na ya hawa yote sawa sawa. Kuwafata hawa na kumfata Allah ni mamoja tu, jambo ambalo si sahihi. Musioe wanawake washirikina mpaka waamini kwanza. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, wallahi mtumwa wa kike akiwa ni muumini ni bora kuolewa huyo kuliko mwanamke huru mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama hawa wanawake washirikina mtawapenda, watakuvutieni. Wala tunkihu lmushrikina, na wanawake waumini wasiolewe na washirikina, hata yu'minu, mpaka waamini kwanza hao wanaume washirikina. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, wallahi mtumwa wa kiume ambaye ni mu'min bora zaidi kuolewa na huyo mwanamke wa Kiislamu aolewe na mtumwa bora min mushrikin, kuliko kuolewa na mwanamume mshirikina. Walau ajabakum, hata kama watakupendezeni namna gani. Ulaika yad'una ila nari, hawa washirikina wanaitia motoni, watakulinganieni muende motoni. Wallahu, na Allah yeye, yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhnihi, anayokupangieni Allah anakuitieni kwenye pepo yake na msamaha wake kwa idhini yake mwenyewe. Mnakosea na hakuna msafi anaishi bila ya makosa, lakini Allah anayekosewa kaweka fursa, mukizitumia atakusameheni. Kwa hiyo anayokupangieni ana lengo mwende kwenye yale mliyokosea kosea, yaishie hapa hapa, akusameheni kwa idhini yake mwenyewe. Mkidharau anayopanga yeye, mkasema na haya pia mazuri, basi ndo yatakayokupelekeni pabaya. Wayubayinu ayatihi, na Allah amezibainisha, amezichanganua, amezifafanua vizuri aya zake, linnasi, kwa ajili ya watu, laallahum yatadhakkarun, wapate kufahamu alichosema, alichoeleza. Kwa hivyo suala ni ndoa, mada hapa ni ndoa, ni kuanzisha mahusiano kati ya mwanamme na mwanamke ambayo yanapelekea kuzalisha au kupatikana kizazi kipya. Mwanamme mzuri aoe mwanamke mzuri, yani mwema. Mwanamme mwema aoe mwanamke mwema, na mwanamke mwema aolewe na mwanamume mwema. Alkhabithatu lilkhabithina, wanawake wabaya makhabithi ni kwa ajili ya wanaume makhabithi wabaya. Hauzungumzwi ubaya wa sura hapa, ni ubaya wa matendo na itikadi ya moyoni. Kwa sura ndo ambayo hata akikuvutia, kwa tabia hizi za kijamii, hata kama ukamwona mpole mkarimu, kama hana dini, hamfahamu hata muumba wake, basi huu uzuri wake utakaokuvutia wewe tatizo, utakupeleka pabaya. Alkhabithatu, wanawake makhabithi, bimaana hawana dini, wabaya, washirikina, makafiri. Lilkhabithina, Wanawake hawa ni kwa ajili ya wanaume makhabithi vile vile, wabaya, washirikina wenzao. Walkhabithuna, na wanaume wabaya makhabithi, lilkhabithati, ni kwa ajili ya wanawake wa aina hiyo, makhabithi wenzao. Kwa hiyo waumini wajue kusoti kitu, watengeneze mazingira ya kwamba kwenye jambo hili hatutakiwi kuchanganyika, tutazalisha kitu sicho. Ulaika mubarrauna mimma yaqulun. Watayibatu, na wanawake wema, litayibina, ni kwa ajili ya wanaume wema, aliyenyooka mwenzie aliyenyooka vile vile. Watayibuna, na wanaume wema wazuri, litayibati, ni kwa ajili ya wanawake wema wazuri. Tangu mwanzo hili suala liangaliwe. Ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hawa watu wema wameepukana mbali na yale wanayoyasema wasiofahamu haki ya Allah. Kwa hiyo kwa kusisitiza umuhimu wa kuchagua wapi uweke kizazi chako, Allah ndo akatoa mfano akasema, wala amatum mu'minatun, wallahi mtumwa wa kike mu'mini, khairum min mushrikatin, ni bora huyu kuoa kuliko mwanamke huru mshirikina. Mtumwa, sasa hivi hakuna utumwa. Waliulizwa swali jana, je, hawa watumwa ni sawa na wale wafanyakazi wa majumbani? Mtumwa na mfanyakazi ni vitu viwili tofauti. Mtumwa hununuliwa kwa pesa kama unavyonunua ng'ombe au punda. Binadamu mwenzio, lakini ananunuliwa, kuna mnada, anatiwa sokoni, watu wenye pesa zao wanapatana, wanamnunua. Kwa hiyo anakuwa ni mali ya mtu. Mnanifahamu hivyo? Anachokifanya huyu mtumwa, tija yake inakwenda kwa mwenye mali. Tumesoma kama mfano wa mnyama vile wa kazi. Kwa hiyo mtumwa wako atakuwa anatumika kwenye kazi mbalimbali za uzalishaji mali. Kwa mazingira ya siku na wakati palipokuwa na utumwa, inawezekana mwenye mtumwa wake akaridhika kukuozesha mtumwa wake wa kike, lakini wewe umeoa, mahari mtakubaliana na mwenye mtumwa, unamlipa yeye. Watoto unaowazaa, madamu kazaa mtumwa wake, watoto pia watumwa, watoto wako watakuwa ni watumwa. Mtumwa wake kazaa. Kama mfugaji ana ng'ombe jike peke yake, lakini ng'ombe jike wake akitaka akishurufu, yeye hana ng'ombe dume, akenda kwa mwenye ng'ombe dume, si anatozwa chochote? Nipe kiasi fulani nikupandishie. Unalipa, halafu ndo unapewa dume. Mtoto anayezaliwa ndo atakuwa wako wewe, umemlipia. Kwa hiyo nakwenda kuoa mtumwa, kulikuwa kuna taswira kama hiyo. Sasa ilikuwa imeruhusiwa kwa sababu bora kufanya hivi kuliko kuingia kwenye dhambi kubwa ya zinaa. Matamanio yako yakikushinda na uwezo wa kumuoa mwanamke huru huna, gharama ya kuoa mtumwa inakuwa ni ndogo, nyepesi, na itakuwa umehalalisha lile jambo lako la mahusiano ya kijinsia kati yako na huyo mwanamke. Utakuwa umefanya jambo la kisheria, hujapata dhambi na umelinda na kuhifadhi utu wako na dini yako. Lakini kuoa mtumwa hakukuwa kunapendelewa kwa watu Waislamu, labda kama atanunuliwa mtumwa huyo Halafu baada ya kununuliwa aachwe huru, ndipo anaolewa, anakuwa ni mwanamke kama wanawake wengine. Lakini mwanamke ambaye ni mfanyakazi wa nyumbani hafanani na mtumwa, ana maamuzi yake siku yote. Akisema mimi kazi basi, huwezi kumlazimisha. Anaondoka, ni mtu huru kabisa na maamuzi yake, na anaenda kufanya mambo kwa ridhaa yake, kwa idhini yake, kwa akili yake. Si mfanyakazi wa nyumbani wala si mfanyakazi wa kuajiriwa popote. Kufanya kazi ni kutia mkataba tu wa makubaliano, nitafanya kazi fulani, utanilipa kiasi fulani. Haijawa huu ni utumwa. Msichanganye vitu. Mtumwa awe ni mwanamme au mwanamke, anakuwa kamilikiwa, kanunuliwa, ni mali ya mtu. Kwa hiyo kama mwanamke kataka kuolewa na mtumwa, basi mwenye mtumwa ndo atakuwa ana nguvu, kinachozaliwa kitakuwa nacho kiko utumwani vile vile, sawa sawa mtumwa huyu akiwa ni mwanamme au mwanamke. Lakini hata hivyo Allah akasema afadhali ya hilo kwa mtu anayetaka salama yake ya baadaye, afadhali ya hilo kama kuna mtumwa mwanamume Muislamu anafanya ibada zake vizuri, bora huyu akuoe we mwanamke huru, bora akuoe huyu. Kinacholengwa ni dini. Dini yake ikishakuwa imesimama vizuri, basi bora ya huyu kuliko kwenda kwa mwanamme huru mwenye maisha yake, ana akili, kasoma na mali, lakini dini hana. Kama hana dini ndo pameharibika kila kitu hapo. Kwa hiyo bora mtumwa muumini kuliko mtu huru ambaye ni mushriki au kafir. Kwa hiyo kwa mwanamke Muislamu anaambiwa bora kama kazidiwa hawezi kukaa hivyo, bora basi angalau aolewe na mtumwa. Hata kuolewa na mtumwa muumini ni bora kuliko kuolewa na mtu mshirikina aliye huru, mtu huru lakini mshirikina. Na kinyume chake vivyo hivyo, mwanamme muumini kama hawezi kumuoa mwanamke huru muumini, bora aoe mtumwa muumini kuliko kwenda kuoa mwanamke mshirikina au kafiri. Sababu ni kwamba ulaika, hawa washirikina, yaduuna ila nari, wanaitia motoni. Wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati biidhni, Allah anaitia kwenye pepo yake na msamaha wake kwa idhini yake mwenyewe. Anataka muende peponi na anataka muondoke hapa mnarudi kwake, hana ugomvi na nyinyi, kesha kusameheni. Yani hiyo fursa ya kutafuta msamaha wa Mola wako umepewa kabisa hapa hapa duniani, lakini mpaka unaondoka hujaitumia, wewe umejihatarishia mwenyewe, umejipeleka mahala pabaya. Maana aya ziko nyingi, Allah kama anabembeleza, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi, enyi waumini tubieni basi. Mwenye kutubu ni aliyefanya kosa, sawa sawa kosa hilo analijua au halijui. Tubieni kabisa kwa Allah, taubatan nasuha, toba ya kweli kweli, msitanie. Sio useme nimekoma alafu unarudia lile lile, nimekoma unarudia lile lile. Ukitubu utubu kweli kweli. Aya nyingi zinahimiza watu kutubu na kuomba msamaha, istighfari. Yani hizi ni fursa wewe kabla hujaondoka hapa upatane na Mola wako, urudi salama, urudi kakuridhia. Ukikosa kutumia hiyo fursa, yani wewe umejiaridhia nafsi yako kwenye shari moja kwa moja. Hilo moja, kwamba mtumwa ni mtu aliyemilikiwa, anamilikiwa na mtu mwenziwe, binadamu mwenziwe. Jengine, Jengine ni kwamba tulipitia aya kadhaa jana, tukasema waumini wanaume wameruhusiwa kuwaoa wanawake ahlul kitabi, na hili nalo likazaa swali. Ahlul kitabi ni watu ambao asili ya dini zao ni vitabu halali vilivyoshushwa kutoka mbinguni kama Taurati na Injili, na vitabu ambavyo walipewa mitume aliyowatuma kweli Allah, kama mtume wa Taurati ni Nabii Musa na mtume wa Injili Nabii Isa. Pakazuka swali, ndo hawa ahlul kitabi wapo mpaka leo? Wapo mpaka leo, lakini sharia, wanasema watu wa falsafa, no rule without exception. Hakuna sharia ambayo haikuvua baadhi ya vitu. Allah ametuwajibishia funga, lakini kwenye sharia hiyo hiyo ya funga akaona kuna dharura zinaweza zikajitokeza, kama hazikusemewa mapema, funga hii itakuwa ni adhabu kwa baadhi ya watu. Kwa hiyo ikafanya sharia ile exception. Na sharia zote za Allah zimezingatia dharura. Wakati aya zinashuka, wakati huyu mtume yupo, mazingira ya wakati ule ilikuwa ni magumu. Kuna ushindani, kuna ukinzani kati ya watu ambao hawakutaka kuacha dini zao za zamani, na wakaona huyu anayejiita mtume, maana wao hawakumtambua, wakasema kaja na kitu cha hatari, anagombanisha watu, anafarakanisha watu na familia zao. Kwa hiyo njia nzuri ilikuwa kwa wakati ule ni wanaume waumini kuruhusiwa kuoa ahlul kitabi, kwa sababu propaganda nayo ina athari zake. Watu wa dini hizi, kama tulivyosoma kwenye aya nyingi zinazowazungumza Banu Israili kwenye sura hii tunayoendelea nayo, walikuwa wanatumia sana propaganda, na propaganda inaathiri kwenye akili za watu ambao elimu yao haba au si watu wenye mazoea katika maisha ya ibada. Lakini jamii ya wakati ule ilikuwa ina mambo mengine mengi mazuri. Uislamu uliyapenda, haukuyapiga marufuku. Uislamu ulikuja kukataza yale maovu tu yasiyotakiwa. Mazuri waliokuwa nayo wakati wa ujahilia, Uislamu uliyatambua kama mazuri, yakaachiwa kama yalivyo na yakaendelezwa, ikiwemo tabia za ukarimu. Tangu wakati wa ujahilia watu walikuwa na sifa za ukarimu, na anapendwa sana, anapendeza sana mtu mkarimu. Ushujaa, walikuwa wana tabia ya ushujaa, japokuwa wanautumia isivyokuwa halali, lakini ile tabia ya ushujaa ilipendeza sana kwenye Uislamu na ikaunufaisha sana Uislamu. Walitoka nazo tabia zao watu kwenye ujahilia, zikaja zikanufaisha pia kwenye Uislamu. Tabia ya kuheshimu masala ya mahusiano ya kindoa, yani wewe ukenda ukaoa kwenye familia fulani, hata kama kulikuwa kuna magomvi kwa sababu ya ukwe tu au ushemegi tu kidogo, wao wale shemegi zako na wakwe zako wanakuwa si wagomvi kwako, wanakuwekea aina fulani ya heshima. Lilikuwepo na jambo hili. Sasa katika aya hii tuliyoisoma jana, tukaambiwa wamekatazwa Waislamu moja kwa moja kuwaoa au kuolewa na washirikina, watu ambao wana dini zisizokuwa sahihi, zisizotoka mbinguni. Lakini upande huu wa watu wa kitabu umeruhusiwa upande mmoja, upande mmoja haukuruhusiwa.
Waislamu waumini wanawake hawakuruhusiwa kuolewa na ahlul kitabi, lakini Uislamu uliwaruhusu wanaume waumini kuwaoa wanawake ahlul kitabi. Wanaume wameruhusiwa kuoa, lakini si wanawake waruhusiwe kuolewa na watu wa kitabu. Kwa hiyo mwanamke Muislamu haifai kuolewa na Yahudi wala haifai kuolewa na Mkristo. Lakini Muislamu mu'min mwanamume anaweza kumuoa mwanamke wa ahlul kitabi ambaye anafata dini ya Uyahudi au ya Unasara. Wameitwa ahlul kitabi kwa sababu dini zao origination yake ni vitabu halali na mitume. Wanaume waumini wameruhusiwa kuwaoa hawa kwa sababu moja tu: kwenye mazingira au maisha ya ndoa, Allah amesema wanaume ndio wenye pawa, arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ndio wasimamizi wa mambo ya wanawake. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya kimaumbile ya kuwa Allah amewafadhilisha zaidi wanaume kuliko wanawake. Wanaume wana uwezo zaidi kuliko wanawake, wanaume wana akili zaidi kuliko wanawake, kama ilivyozungumzwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa mwanamume ndo mwenye kumdhibiti mwanamke, mkimtoa mtoto wenu wa kike au dada yenu mumin, mukamkabidhi msimamizi mshirikina au kafiri, hana pawa huyu dada yenu. Kule anaenda kuzaa watoto, atawazalishia wale jamaa, halafu nguvu yote iko kwa yule baba wa hao watoto. Madhara yake kwenu yanakuwa makubwa. Uwezekano hata kama huyu mtoto wenu dada yenu ana dini, uwezekano wa kufubazwa dini yake akafuata dini ya mume wake ni mkubwa, hata kama hatoritadi, lakini nguvu ya imani yake itakuwa ndogo. Ataheshimu mume wake, atalinda penzi lake, na hasa akipata watoto atasema sitaki kuhatarisha maisha ya watoto wangu, nakaa nilee wanangu. Huyu hapa mtakuwa nyinyi mmeluzi, mkimpoteza, mkimpeleka mtoto wa kike kwa kafiri, nyinyi mmeluzi. Lakini kama mwanamume mumin atamuoa huyu mwanamke, vile vile pawa ya usimamizi iko kwa mwanamme, na kama watakaa kwa mapenzi, na ndoa huwa inafanyika baada ya maridhiano ya wazee wa huyu mwanamke na wazee wa mwanamme. Limefanyika jambo, ndoa kamili kwa taratibu zote, mwanamme atakuwa ana pawa. Mapenzi ya kinoga, basi atakuwa ana sauti mwanamume atakapotaka kumwagiza jambo mkewe, kumwamrisha au kufanya naye mjadala, wakazungumza masala ya kiimani, taathira ya mwanamme itakuwa ni kubwa, ushawishi wake kwa mkewe utakuwa ni mkubwa. Alafu kubwa zaidi ni kwamba linalotegemewa hapa ni kizazi. Baba atakuwa ni mu'min, ana nguvu kwa watoto wake na ana nguvu kwa mkewe. Uislamu hapa utakuwa umegain. Mmenifahamu vizuri eh? Kwa hiyo wanaume waliruhusiwa waoe wanawake ahlul kitabi, kwa sababu pia inasaidia katika dawa, mnalingania watoto wa huyu mwanamme upande wa mama yao watakuwa wana taathira kwa wajomba zao, kwa mama zao wadogo, kwa babu zao, kwa bibi zao na kitu kama hicho. Dini ilikuwa inapata nafasi ya kuenea, ni nafasi ya propagation, kuitangaza. Imefahamika hivyo eh? Sheria zote za dini zinaletwa kwa hikma maalumu. Kwa hiyo waliruhusiwa wanaume wa Kiislamu waoe ahlul kitabi, kwa sababu hawa mnaweza mkakaa mkajadili vitu vingi kwenye dini zenu vinafanana.
Mnatofautiana katika baadhi ya mambo tena machache, japokuwa ndo ya msingi, lakini hata hayo mnayotofautiana, uwezekano wa kukaa mkajadili upo mkubwa. Lakini kwa sababu tu ya kimaumbile, mwanamke anaweza akazidiwa hoja, na kwa sababu ya kimaumbile nguvu iko kwa mume, akiolewa na kafiri atazidiwa tu. Lakini mwanamme mumin akimuoa huyu atamzidi, na yeye ndo atakuwa baba wa watoto. Ataongeza kwenye Uislamu idadi ya watu, ataongeza nguvu kazi kama mnavyoita sasa, na pia yale mahusiano kati yenu na wale mahasimu yatakuwa mazuri. Muislamu kaoa kule, kwa atakuwa ni shemegi ya watu, mkwe wa watu, baba wa watu, sinafahamika. Hiyo ndo hikma iliyopo. Kinachochungwa ni dini. Na kuna hadithi pia Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni maarufu hiyo hadithi, inasemwa pia tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke yeyote huolewa kwa vigezo vinne. Yani dunia nzima tangu huko zamani mpaka sasa kuna vigezo vinne tu ndo vinatumika kwa watu kutafuta mahusiano ya ndoa. Mtu anataka kuoa mwanamke pamoja na vitu vingi vinavyozingatiwa, lakini generally ni hivi vinne tu Mtume amesema. Tunkahul mar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa sababu ya mambo manne. Kwanza, mtu atatazama lijamaliha, uzuri wake. Mwanamke mzuri nimempenda, namtaka, kaniposeeni. Uzuri wake wa umbo, tabia na vitu vingine. La pili akasema limaliha, kwa sababu ya mali yake. Watu wengine wanakuwa na tendency ya kusema nataka mwanamke mwenye uwezo wake, tusaidiane maisha, mimi nitakuwa nina changu na yeye ana chake, maisha yatakuwa nafuu. Kwa hiyo anaenda kwa mtu mwenye uwezo. La tatu akasema Mtume lihasabiha, huolewa mwanamke kwa sababu ya nafasi yake kwenye jamii. Pengine ni mtu mwenye wadhifa, ana cheo, mtu mwenye sasa wanaita mastaa, Ni mtu ana umaarufu fulani hivi, akisimama pahala watu wote wanajua nani kasimama. Hiyo ndo hasabu ya mtu. Pia ni kivutio cha watu kutaka kuoa, anataka kuoa mtu mwenye jina. Na la nne Mtume akasema lidiniha, pia kigezo chengine ni kwa sababu ya dini yake. Anasema yule kwani dini gani? Muislamu yule? Muislamu, basi namtaka. Katika haya manne kuyataja Mtume hili la dini kalitaja mwisho, lakini akasema katika kuagiza kwake hili ndo kipaumbele cha kwanza, fadhfar bidhati dini. Weye Muislamu, katika vigezo vyote hivi, kwanza kimbilia kwa mtu mwenye dini, mwanamke mwenye dini. Taribati ya daka, utabarikiwa, mikono yako itakuwa na baraka. Na dini maana yake anamtambua Mola wake, ana mahusiano mazuri ya kiibada baina yake na Mola wake. Na halafu jambo la pili baada ya dini ni tabia, kama pia ambavyo hadithi nyingine imesema, idha atakum man tardawna dinahu, atakapokujieni mtu ambaye baada ya kumchunguza mmeridhishwa na dini yake, fasawijuhu, muozesheni mke. Illam tafalu, kama hamtofanya hivyo, takum fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, itakuwa mnatengeneza fitna tu katika hii ardhi na maharibiko au ufisadi mkubwa. Hadithi hizi mbili zina maana ya kwamba wanaume waumini wenye watoto wa kike wao ndo watakaokuja kuposwa binti yao, mtoto wao wa kike. Vigezo vya kumkubali huyo mposaji Mtume ameviweka kwenye mambo mawili. Nyinyi wenye watoto wa kike, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, atakapokujieni mposaji na baada ya kumchunguza mukaridhishwa na dini yake na tabia yake. Anaweza kuwa mtu ana dini vizuri, lakini tabia mbaya. Tabia nayo inamata, lazima mujiridhishe kwenye tabia. Dini yuko vizuri, tukasoma, anafanya ibada, lakini hana tabia nzuri. Pengine mpigaji wa wanawake, bakhili sana, atamtesa na njaa, yanahesabu pesa tuzingie, kama alivyoshtaki Mama Hindi binti Utba. Hindi binti Utba mume wake tajiri, alikuwa ni successful businessman, fanya biashara na uwezo wake. Na huyu Hindi na mumewe Abu Sufiani walikuwa ni maadui, wamepigana vita na Mtume takriban miaka 20 wanapigana naye vita, lakini alikuja kusilimu baadaye, baada ya Fathu Maka. Abu Sufiani na huyu mkewe walisilimu. Sasa huyu mkewe baada ya kusilimu kaenda kulalamikia maisha yake na mumewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumtambua kuwa ni Mtume. Hadithi ameisimulia Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha amesema, kwa sababu Hindi kaenda nyumbani kwa Mtume, nyumbani kwa Mama Aisha, kaenda kupeleka malalamiko siri ya nyumbani kwake na mumewe. Kwa Mama Aisha kaipata hiyo, kasikia, yeye akasimulia. Anasema inna Hinda ibnat Utba atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, Hindi mtoto wa Utba alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqalat, akasema, akashtaki, ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, hakika ya mume wangu Abu Sufiani ni mtu bakhili sana. Ana uwezo wake lakini bakhili sana. La yutini minan nafaqati ma yakfini wa yakfi baniya, hanipi huduma za nyumbani, matumizi ya kawaida ya nyumbani, mahitaji yake yeye na watoto. La yutini, hanipi, minan nafaqati, matumizi ya nyumbani, ma yakfini wa yakfi baniya, kiasi ambacho kinaweza kututosha mimi na watoto. Kama wanashiba vibaba viwili kwa mfano, unaweza sema kimoja kinatosha, na uwezo anao. Kama watu sikukuu wanavaa, anaweza akauliza, kwani si wanazo nguo za mwaka jana, ya nini kununua nyingine? Na mama anapenda aone watoto wake nao wametoka na mpya kama wanavyotoka wengine. Bakhili. Kaenda kulalamikia hili tu kwamba Abu Sufiani ambaye ndo mume wake, rajulun shahihun, ni mtu mmoja bakhili sana. La yutini minan nafaqati, hanipi huduma za lazima, chakula, mavazi, kinywaji. Ma yakfini wa yakfi baniya, kiasi kinachoweza kunitosha mimi na watoto hatoi. Illa ma akhadhtu min malihi bighairi idhnihi, isipokuwa ninachokwenda kuiba kutoka kwenye mali yake bila ya idhini yake. Yani ili pakae sawa, watoto washibe wasinidai, lazima nifanye mipango nikachukue kwenye mali yake chochote nikamilishe kiasi kinachohitajika nyumbani. Sasa inaonyesha kafanya hii kitu kwa muda kadhaa, akaona isijekuwa napata dhambi na mimi Muislamu sasa, ndo akenda kwa kiongozi kuelezea, hanipi matumizi isipokuwa nikachukue mimi kwenye mali yake bila mwenyewe kujua, yani anakwenda kuiba. Sasa akaona hili sijekuwa nalo tatizo, ndo maana akenda akauliza. Mtume akamwambia, khudh min malihi bighairi idhnihi bil ma'rufi, sawa unachofanya, lakini ninachokuruhusu bil ma'rufi, chukua kiasi ya haja tu, usipitilize.
Usifungue akaunti ukasema nitachukua hapa nifungue akaunti yangu nitoe huku nijaze huku. Ili watoto washibe wanahitaji vibaba viwili. Basi kakupa kimoja, chukua na hicho kimoja, kamilisha mahitaji, kwa sababu wewe kukuhudumia ni jukumu lake kwenye Uislamu, na watoto ni wake mwenyewe, ni jukumu lake kuwahudumia. Mali yanayo, ukichukua chake kukidhi mahitaji ya watoto wake hujamuibia. Ukichukua chake kukidhi mahitaji yako hujamuibia. Khudh min malihi, Mtume alimruhusu kaambia chukua kwenye mali yake bil maarufi, lakini kiasi ya haja tu, ma yakfiki wa yakfi baniki, kiasi kinachoweza kukutosha wewe na watoto. Aliruhusiwa. Sasa hizi ni tabia mbaya na ziko nyingi. Mtume akawaambia Waislamu waumini ambao wenye watoto wa kike, kaja mtu kuposa, usiseme tu riziki imekuja, angalia dini yake kwanza, vipi, kanyooka kwenye dini, alafu tabia yake vipi, nzuri. Usije mkavutana tena baadaye mkapelekana mahakamani mkatukanana mkafanyana hivi. Ndo ule mwanzo mzuri unaotakiwa hapa ujengwe. Kwa hiyo vitu precautions zichukuliwe mapema, tahadhari ni kitu muhimu. Mnafahamiana eh? Kwa hiyo anasema idha atakum, nyinyi wanaume wenye watoto wa kike watakuja kuposwa, atakapokujieni mposaji, man ambaye tardauna dinahu wa khuluquhu, mutaridhishwa na dini yake na tabia yake, fazawijuhu, harakisheni mkubalini, mumuozeshe mtoto wenu, ana dini na ana tabia nzuri. Ndo vigezo, usiangalie nyumba alizonazo, magari yake na vitu vingine, hivyo sio mtaji, ni dini yake na tabia yake. Illa tafaluhu, kama hamkuchukua kigezo hiki, kama hamtofanya hivyo, Mtume anasema takum fitnatun fil ardi, mtatengeneza fitna tu katika hii ardhi, wa fasadun kabir, na ufisadi mkubwa. Ni dini na tabia. Hii ni kwa wale ambao wanakuja kuposewa watoto wao wa kike, waangalie dini na tabia. Na kwa wale wanaume wanaoenda kuposa mahala pengine, ndio hiyo hadithi ya kwanza niliyoisoma. Vigezo vinakuwa mara nyingi ni vinne: uzuri, mali, nafasi ya mtu na dini. Wewe fanya hii dini ndo ya kwanza, hivyo vingine vije nafasi zinazofuata, vyote muhimu. Maana Allah amesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba, oweni wale mtakaopendezewa nao. Kuoa mke aliyekuridhisha mzuri ni muhimu, lakini kipaumbele cha kwanza iwe dini. Kwa hiyo huku ni dini na huku ni dini. Mwanamume anapokwenda kuoa mahala atafute mwanamke mwenye dini na tabia nzuri, na mwanamke aliyekuja kuposwa atafute au aridhike na mwanamume mwenye dini na tabia nzuri. Kama hamkufanya hivyo, takum fitnatun wa fasadun kabir, itakuwa duniani hapa mnatengeneza fitna na maharibiko tu makubwa. Kuna mtu wakati wa ukhalifa wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, wakati huo mtume kishakufa, kishaondoka Abubakar, kishaondoka Umar, kishaondoka Uthmani, yuko Ali. Alikuja kwa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib, wamekuja wachumba kadhaa nyumbani kwake, wanamtaka binti yake. Akaona nende nikatake ushauri wa kiongozi, nimkubali mchumba yupi katika waliokuja. Wanakuja wengi kumtaka, lakini kabla hajatoa maamuzi alienda kutaka ushauri. Ushauri aliyopewa na Amiri al-Mu'minin, huyu bwana kamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ila man uzawiju ibnati, wanakuja wachumba kwangu, lakini yupi nimuozeshe binti yangu? Ila man uzawiju ibnati, kwenye mchumba yupi nikubali kumuozesha binti yangu? Jawabu aliyopewa huyu bwana ambayo ameitoa Saidina Ali, kamwambia zawijha bitaqi, Hao wachumba wote walokuja wapime kwenye uchamungu wao. Utakayejiridhisha huyu mcha Mungu kuliko wengine ndo umuozeshe mwanao. Hakumpa kigezo cha kwamba anayo nyumba ya kuishi, anao farasi wangapi, masiku zile magari hakuna, hakuna Prado wala Mercedes Benz, anangamia kiasi wanafika 100. Kamwambia zawijha bittaqi, jitahidi kumuozesha binti yako mwanamume mcha Mungu, ndo yule mwenye dini na tabia nzuri. Halafu akampa na sababu, akamwambia in ahabbaha, ukimuozesha binti yako mtu mwema mcha Mungu, kama atampenda. Maana mapenzi yanakuja baadaye, unamuona tu nje nje, na kwa watu ambao hawana mazingira ya uasherati kwamba kaonja kwanza, hajapata faragha kukaa naye, anamuona ni binti ya fulani, kampenda baada ya kumuona. Mapenzi hasa yanakuja baada ya kukaa naye mtu, ndo unamjua ndani nje, nje ndani. Kwa hiyo Saidina Ali akamwambia kigezo cha kumpa mcha Mungu, in ahabbaha, ikiwa huyo mume atampenda mwanao baada ya kukaa naye kampenda, akramaha, atamtunza, atamkirimu, atamweka makazi mazuri. Wa in abghadhaha, kama atamchukia, hapa nimeingia sipo. Kama atamchukia, lam yadhlimuha, hatomdhulumu. Kama ni mcha Mungu hatomdhulumu kwamba hakukuta yale mambo aliyotarajia, kakuta tofauti. Sasa mapenzi kidogo yakawa sio mazuri, hakumpenda sana, lakini madam keshamuoa ni mke wake na huyu ni mtu mcha Mungu, la yadhlimha, hatomdhulumu. Atakaa naye, atamtimizia haki zake na mahitaji yake na kila kitu. Hata kama ataongeza mwingine, huyu hatomdhulumu kwa sababu ya dini na tabia. Ucha Mungu wake utamkinga asimdhulumu mwanao. Ndio jawabu aliyoipata. Kwa hiyo umuhimu wa kuanzisha hizi familia mpya kwa ndoa umewekwa kwenye dini na tabia, dini na tabia. Nadhani imefahamika vizuri. Aya inayofuata, wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuhusiana na wake zao wanapokuwa kwenye hedhi. Wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza kuhusiana na wanawake wakiwa kwenye hedhi. Wake zetu wakiwa kwenye hedhi tukae nao vipi? Mazingira yalikuwa yanafundisha. Hawa watu Waarabu walikuwa wako kwenye ushirikina, dini ndo imekuja kuwakomboa ikawaleta kwenye ustaarabu, lakini uzoefu ulikuwa unawapa mila za watu tofauti. Wanajua Mayahudi wanaishi vipi na wake zao wanapokuwa kwenye hedhi, Wakristo wanaishi vipi na wake zao wanapokuwa kwenye hedhi. Je, na sisi tufanyeje wake zetu wakiwa kwenye hedhi? Tukae nao kama wanavyokaa nao Wayahudi, maana hao ndo ahlul kitabi hao, au tukae nao kama wanavyokaa nao Wakristo, au sisi utatupa fomula mpya ya kukaa nao? Mmefahamu? Waislamu kuna jambo muhimu hawalijui ufumbuzi wake, wamekwenda kuuliza. Ndio maana ikaja wayasalunaka, na katika jumla ya watakayokuuliza watakuuliza anil mahidhi, kuhusu wanawake wanapokuwa kwenye hedhi, wakae nao vipi? Qul, waambie, huwa adha, hedhi ni uchafu, ni udhia. Akishakuwa yuko kwenye siku zake hizi, anakuwa hayuko katika mudi nzuri, huwezi kufanya lile ambalo ni la kawaida aliloolewa kwa sababu yake. Huwa adha, hedhi ni uchafu. Fa'tazilu nisaa, kwa hiyo tenganeni na wanawake, fil mahidhi, Kwa muda wote wanapokuwa kwenye siku zao. Wala taqrabuhunna, wala msiwakaribie. Sikilizeni vizuri, wala taqrabuhunna, wala msiwakaribie, hata yatuhurna, mpaka wajitaharishe, waoge. Fa idha tataharna, apo akishataharika, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni vile alivyokuamrisheni Allah. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda watu wasafi wanaopenda kujitaharisha. Wayasalunaka anil mahidi, na wanakuuliza kuhusu wanawake wakiwa kwenye siku zao. Qul huwa adha, waambie hiyo hedhi ni uchafu, ni udhia. Fa'tazilu nisaa, tenganeni nao, fil mahidi, katika kipindi chote ambacho watakuwa kwenye siku zao. Wala taqrabuhunna, wala msiwakaribie, hata yatuhurna, mpaka wasafike, waingie kwenye tohara. Fa idha tatahharna, wakishatoharika, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni vile alivyokuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wale wenye kujisafisha, wanaopenda kujiweka katika usafi. Tafsiri yake, wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha, na wanakuuliza kuhusu wanawake wakiwa kwenye hedhi, waambie hedhi ni udhia. Yani maana yake, wayasalunaka ya Muhammadun, wanakuuliza watu wako ewe Muhammad, an itiyani nisai fi halati alhaidhi, kuingiliana na wake zao wakiwa katika hali ya hedhi. Ayahillu am yahrumu, ni halali kufanya hivyo au ni haramu? Walichoulizia, je, wakiingia kwenye hizi siku zao tuendelee tu na ile shughuli kama kawaida au tujizuie kwanza? Ni halali kufanya tendo la ndoa au si halali? Wanaulizia hivyo. Faqul lahum, wajibu hivi, innahu shay'un mustaqdhirun wa muasharatuhunna, hii hedhi ni kitu ambacho ni uchafu, na kujamiiana nao katika kipindi hichi, fi hadhihi alhalati, katika hali hii, fihi adhan lizaujaini, kuna matatizo, kuna maudhi, kuna madhara kwa wote wawili. Wanaweza wakatengeneza maradhi, matatizo wote wawili. Anaweza akasibika mwanamme na anaweza akasibika mwanamke. Akiwa yuko kwenye hali ile, ni hatari kumuingilia. Fa'tazilu nisaa, kwa hiyo tenganeni nao wanawake, fil mahidhi, kwenye hichi kipindi wakiwa kwenye hedhi. Kutengana nao hapa huku mbele shekhe atakuja kutuambia. Mayahudi walikuwa wamepitiliza mipaka. Mayahudi walikuwa wamepitiliza mipaka. Akiingia mwanamke kwao kwenye hedhi, anatengenezewa kijihema huko nje ya nyumba, yani ndo anatengwa totally. Haruhusiwi kupika chakula watu wakala, haruhusiwi kuchanganyika na watu hata kwenye makazi. Wamekaa watu na yeye na hedhi yake aje akae pale, yani anatengwa kwa kipindi chote hichi, mchafu. Wayahudi walikuwa wanafanya hivi. Wakristo wao walikuwa wanafanya kinyume cha hivyo, wakiwa wake wao wako katika hedhi wanafanya kila kitu. Sasa Waislamu wasema hawa ndo watu wa kitabu, ndo wenye dini kabla yetu sisi. Suala hili wanafanya tofauti, ndicho kilichopelekea wazai swali wakaulize, sasa sisi tufanyeje hii hali? Mmefahamu eh? Hawa wanafanya hivi na hawa wanafanya hivi, sasa yupi kapatia, yupi kakosea? Au je, sisi tufanyeje? Ndo wakaambiwa fa'tazilu nisaa fil mahidhi, Tenganeni na wanawake wakiwa kwenye siku hizi za hedhi. Kutengana nao kwao ni kutokufanya lile jambo la ada, na Mtume aliwaambia isnau kulla shay'in illa nikah, nyinyi kaeni nao wake zenu, fanyeni nao kila kitu isipokuwa tendo la ndoa ndo lililokatazwa. Isnau kulla shay, fanyeni kila kitu. Anaweza kukupikia chakula, anatandika kitanda, mnalala pamoja, isipokuwa tu ukisoma vitabu vya fiki unaambiwa ni haramu kumshika zile sehemu ambazo hisia yake itapanda. Maana hisia zikipanda haina sumile, haina mswalie Mtume. Yeye atatumia pawa yake ya kike ya kushawishi mfanye hilo jambo wakati ndo lishaharamishwa. Kwa hiyo usimchokoze, umefahamu eh? Kwa hiyo ukae naye kwa heshima na adabu, umvumilie kwa siku hizi mpaka zipite, usije ukampandisha midadi na yeye akaja akaangusha gemu uwanjani. Imefahamika hivyo eh? Isnau kulla shay, fanyeni nao wake zenu kila kitu, illa nikah, isipokuwa tendo la ndoa tu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni nao kwenye jambo hilo kwa kipindi chote ambacho watakuwa kwenye hedhi. Yani maana yake ijtanibu muasharata nisai, kaeni mbali na kujamiiana na wanawake wake zenu, fi halati alhaidhi, wanapokuwa kwenye hali ya hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msiwakaribie, bimaana msilichokoze hilo jambo, msifanye sababu zitakazopelekea hilo jambo litendeke. La taqrabuhunna, msiwakaribie, hata yatuhurna, mpaka wawe safi, msije mkaamsha mambo yaliyolala. Yani la tujamiuhunna, musifanye nao tendo la ndoa, hata yanqati anhunna dama alhaidhi, mpaka ikatike kutokana na wao damu ya hedhi, isite, wajinadhifishe, halafu tena mtaendelea kama kawaida. La tujamiuhunna, msifanye nao jimai, tendo la ndoa, hata yanqati anhunna dama alhaid wa yaghtasilna, mpaka iwakatikie damu ya hedhi na waoge. Wakishaoga mambo yanaendelea kama kawaida. Walmuradu, makusudio ya maneno haya, atanbih, ni kuwatanabahisha Waislamu ala anna algharadha, lengo la kuambiwa wajitenge nao na kuambiwa wasiwakaribie, lengo lake na makusudio yake adamul muasharati, ni kuto kujamiiana. La adamil qurbi, hawajaambiwa wasikaribiane ukaribu ule wa kawaida, kwa kwamba kapika kapakua, mmekaa mnakula na kufanya mambo mengine. Sio msiwakaribie karibu, yani ni tahadhari, msije mkafanya jambo mpaka likapelekea mkafanya hilo lililokatazwa. La adamul qurbi minhunna, sio mnaambiwa msikaribiane nao kwa masafa, hapana. Wa adamu muakalatihinna, au msile nao. Wa mujalasatihinna, au msikae nao katika makazi pamoja, kama kana yafalu lyahudu, kama walivyokuwa wanafanya Mayahudi. Mayahudi wao kana idha hadat indahumul mar'a, walikuwa mwanamke anapopata hedhi kwao, la yujalisuhunna, hawakai naye pamoja kwenye kikao, wala yuakiluhunna, wala hawali naye chakula pamoja, bali hata kuruhusiwa kupika haruhusiwi. Kwa hiyo nyinyi kama Waislamu msifanye kama wanavyofanya Mayahudi. Wanayo haki, wanafanya kila jambo isipokuwa lile tendo tu ni hatari kwa afya. Wakiwa kwenye siku zile ni hatari kwa afya zenu nyote wawili. Fa idha tatahharna, wakishatoharika, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni wake zenu vile alivyokuamrisheni Allah. Yani maana yake fa idha tatahharna, wakishajitoharisha, bilmai, wakaoga maji, fatuhunna fil makani alladhi ahallahu Allahu lakum, waendeeni pale mahala ambapo Allah amehalalisha. Sio haya yanayozuka kila siku, ukasikia kesi za watu kufanya kinyume na maumbile, kinyume na maumbile. Umefahamiana eh? Akiingia kwenye siku zake mvumilie, akishatoharika Mnafanya lile jambo pale paliporuhusiwa na Allah, sio mahala pengine. Wa huwa makanu nasli walwaladi, mahala penyewe paliporuhusiwa na Allah ni pale ambapo hupatikana sababu ya kupatikana mtoto. Ukenda huko kwengine huko hakuna uwezekano wa kufanyika hilo jambo, pale ndipo palipoumbwa kwa kazi hiyo. Huwa almakanu nasli, huwa makanu nasli ni mahala ambapo patapatikana kizazi, mahala ambapo uzawa ndo unapotoka. Walwalad, na akipenda Allah atakukirimuni mtoto pale. Alqubulu la dubur, ni sehemu ya mbele, siyo nyuma. Pale ndo Allah kaamrisha, limeumbwa ili suala kwa ajili hiyo, kama alivyosema katika Suratu Shura, fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na vilivyoko mbinguni, na ndiye muumba wa ardhi na vilivyopo ardhini. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah huyu muumba ndiye aliyekujalieni nyinyi binadamu wenyewe mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote mnaowaona Allah kawaumba hivyo madume na majike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii ya kuumba jike na dume ndo panapatikana kizazi, maisha yanaendelea. Mnachinja kila siku ng'ombe na mbuzi hawaishi, sababu wengine wanazaliwa, na nyinyi mnazika kila siku wapendwa wenu, lakini wengine wanazaliwa. Mnafahamu hivyo? Kwa hiyo hii ni program ya Allah, kaumba hivi kwamba ni sababu hii dunia iwe endelevu. Wanaondoka wanakuja wengine, wanaondoka wanakuja wengine. Njia ya kupatikana kizazi ni pale ndo pameumbiwa hilo. Kwa hiyo fanyeni pale ndipo mlipoamrishwa. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda watu wasafi wenye kupenda kujitaharisha. Allah anawapenda pia. Kwa hiyo usafi na utaharifu ni kufanya lile mlilopangiwa, msibuni mambo mengine ya ajabu ajabu kwa sababu tu ya matashi yenu. Yani yuhibbu taibina, kama kuna wanaokosea baada ya kujua makosa yao wakatubu, Allah anawapenda wenye kutubu. Inna Allaha yuhibbu tawabina, Allah anawapenda wenye kutubu. Kafanya kosa halafu akarealize nimekosea, akitubu, Allah anampenda mja wake anayerudi kwake. Inna Allaha yuhibbu taibina minadh-dhunubi, Allah anawapenda wanaotubia baada ya kufanya dhambi. Kwa hiyo kama kuna waliokosea watubu kwa haraka kwa Mola wao, awasamehe na awapende kwa sababu wamekiri kosa na wametubu. Almutanazzihina anil fawahish, anawapenda Allah watu ambao wanakaa mbali na uchafu, hawafanyi matendo machafu. Almutanazzihina anil fawahishi wal aqdhari, anawapenda watu ambao wanajitakasa, hawajiingizi kwenye kufanya matendo machafu na yale ambayo ni ya udhia, kama hapa mlivyoambiwa hili jambo ni udhia. Kwa hiyo hebu jisafisheni, muwe safi. Allah anawapenda watu wasafi, na kama mmekosea tubieni basi murudi kwa Mola wenu. Allah anawapenda wenye kutubu na wakarudi kwake. Kwa leo inshallah tufikie hapo. Narudia tena mara moja, wala tankihul mushrikati hatta yu'minna, musioe wanawake washirikina mpaka waamini. Wala amatun mu'minatun khairun min mushrika, bora kuoa mwanamke mtumwa mu'min kuliko mwanamke huru mshirikina. Walau ajabatkum, hata kama hawa washirikina mtapendezwa nao. Wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, na wanawake wenu msiwaozeshe washirikina mpaka waamini. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, na wallahi mtumwa muumini ni bora aoe binti wa Kiislamu kuliko mshirikina. Walau ajabakum, hata kama mtapendezewa naye, anavutia. Ulaika, hawa washirikina, yad'una ila nari, wanakuitieni motoni. Wallahu yad'u ila aljanna, Allah aliyokupangieni anakuitieni kwenye janna, pepo yake, wal maghfirati, na kwenye msamaha wake, biidhnihi, kwa idhni yake. Wayubayinu ayatihi linnasi la'allahum yatadhakkarun, Allah anazibainisha kama hivi aya zake kwa watu wapate kufahamu mambo yenye maslahi. Wayasalunaka anil mahidhi, na wanakuuliza watu kuhusu wanawake wakiwa kwenye siku zao. Qul, waambie, huwa adha, hedhi ni udhia au uchafu. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, tenganeni na wanawake wakiwa kwenye hedhi, yani msifanye nao lile jambo maarufu, jambo la ndoa, msifanye nao wakiwa kwenye hedhi. Wala taqrabuhunna, wala msifanye ushawishi mkalikaribisha hilo jambo, hata yatuhurna, mpaka wawe wasafi, wamalize na waoge. Fa idha tataharna, wakishajitaharisha, fatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni pale alipoamrisha Allah. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubu, wa yuhibbu almutatahirin, na anawapenda watu wasafi. Wallahu a'lamu wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ndoa inakuwa inafanyika kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Zile nguzo za ndoa zinajulikana, sharti zinajulikana, ikiwemo awe Muislamu, lakini hiyo ndo ruhusa ipo. Kwa hiyo zile taratibu zote zikamilike, anaoa Kiislamu kama kataka na wametaka watu wake, ndoa inafanywa kwa taratibu ya Kiislamu. Naam. Sio kama hii, hii sio jaiz, haifai kabisa, sio ndoa hiyo. Ile ndoa hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya tu eti. Unaweza ukatoka zako ukaenda zako Arumeru hapa ukatuletea shemegi, shemegi yenu nimeoa. Sasa nani atahoji? Naam. Naam, Sheikh, nakusikiliza. Wewe nakusikiliza, sema. Al-kufru kilugha ni kukataa au kupinga au kugeuza. Hata mkulima anaitwa kafir kwa sababu akipiga jembe anaipindua ile ardhi kule kuliko kuwa juu anakupeleka chini, kule chini ndo anakuleta juu. Sasa kufru kilugha ni kugeuza au kukataa au kupindua. Umefahamiana? Sasa mushrik anakuwa ni kafiri vile vile kwa sababu kaambiwa ampwekeshe Allah, yeye anamshirikisha Allah. Kwa hiyo yeye anakuwa ni kafiri, kakataa haki imearidhiwa kwake, yeye kaikataa. Kukufuru ni kukataa. Sasa kushirikisha ni kujalia kama pamoja na Allah kuna na Mungu mwingine. Kama huyo Allah wenu kasema hivi, mimi ninamsikiliza huyu, yeye aloagiza hivi, wote sawa sawa kwangu. Ndio kushirikisha. Umejalia pamoja na Allah yuko mwingine mwenye sauti kama yake, kwa hiyo unaweza ukamsikiliza ukafata maagizo yake. Umenifahamu? Kwa ujumla wote makafiri, maana haki ipo wameikataa. Ili isipokuwa tofauti ya mshirikina na kafiri ni kwamba ni lugha tu. Kafiri ni mtu aliyekataa, kaaridhiwa hichi kitu kakikataa, kakipinga, kaja na chingine. Mshirikina ni kwamba anajua mwenye maagizo ambayo hayapingwi ni Allah, lakini yeye kachukua maagizo pengine. Kama kajalia Allah, anao wenziwe wenye sauti ya kumwambia yeye maneno. Kwa hiyo ndo kamshirikisha Allah kwa kiumbe wake. Inaelekea kama hujanifahamu, kama sijafahamika.
Ahlul kitabi ni watu ambao dini zao zina asili ya kitabu. Wayahudi wanaikubali Taurati. Taurati ni kitabu halali, mpaka kwenye Qur'ani imetajwa humu. Huyo anaitwa Ahlul Kitabi. Dini yao asili yake ni Taurati, na mtume aliyepewa Taurati wao wanamkubali, Mtume Musa, ndio wameitwa Ahlul Kitabi. Kimsingi walikuwa wanacho kitabu, isipokuwa palipita mazingira kitabu chao kikachafuliwa. Na hawa manasara asili ya dini yao ni Injili. Injili ni kitabu halali alichopewa Mtume Isa, wao ndo wanamuita Yesu. Sasa msingi wa dini yao ni kitabu halali cha Injili na mtume halali Isa ibn Maryam. Umefahamiana? Kwa hiyo kama watavisoma vitabu vyao, vitabu vyao vimewaelekeza wamkubali Muhammad kwa sababu yumo kwenye Taurati na Injili. Ndio kaambiwa hawa mnaweza mkakaa nao mkaongea, yako mambo mengi mnafanana. Maharibiko yako katika sehemu za msingi chache tu, lakini ndo za msingi. Ushanifahamu? Sasa kafir ni mtu ambaye kakataa moja kwa moja. Na hawa ahlul kitabi haki si wanalazimika wamkubali Muhammad, wamemkufuru pia. Na hapo bado hujanifahamu. Ushanifahamu? Wao wamemkufuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamemkataa. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi. Ndo hawa tumesoma hizo aya. Kilipokuja kitu ambacho walikuwa wana taarifa nacho wamekikataa. Sema kama mtume wenyewe ndo huyu, huyu tunamkataa. Lakini wanamjua kwenye vitabu vyao yumo. Yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injili. Wamemkuta Muhammad kaandikwa kwenye vitabu vyao, kwenye Taurati yumo, kwenye Injili yumo, na kwa jina katajwa. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Taurati imemtaja, Injili imemtaja, Zaburi imemtaja. Kabla hajaja taarifa zake ziko huko, lakini wamekataa, wamekufuru baada ya kufahamu. Kwa hiyo kukufuru na watu wa kitabu, asili ya watu wa kitabu ni kwamba asili ya dini zao ni dini halali. Kasoro walizokuwa nazo ilitegemewa zitarekebishika utakapokuja ukweli. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hata taatiyahumul bayina. Umeona lilivyotumika hilo neno kafaru min ahli alkitabi, wamekufuru katika watu wa kitabu, wamekufuru katika watu wa kitabu, na washirikina pia wamekufuru. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina. Hawakuweza watu wa kitabu waliokufuru, watu katika watu wa kitabu na washirikina, kabla ya kuja huyu mtume, hawakuweza kuachana na kasoro kwenye dini zao, ilikuwa inashindikana. Hata taatiyahumul bayina, watarekebisha hizo kasoro zao na wataachana nazo utakapowajia ubainifu. Kwa hiyo wao walikuwa wanasubiri ubainifu, walikuwa wanasubiri bayina. Mayahudi walikuwa wanasubiri, Wakristo walikuwa wanasubiri, na wale washirikina walikuwa wanasubiri bayina. Bayina gani? Rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Walikuwa wanamsubiri mtume atakayetumwa kutoka kwa Allah aje awasomee kitabu safi, sahifa zilizotaharika. Wote walikuwa wanasema hivyo. Wayahudi wanasema tunamsubiri akija tutashirikiana naye. Wakristo wanasema tunamsubiri akija tutashirikiana naye. Na hawa watu washirikina nao wenye kuabudu masanamu wanasema nyewe wenyewe hamuelewani, na sisi tunamsubiri huyo mnayemsubiri, akija tutaangalia kaja na habari gani. Umenifahamu eh? Kwa hiyo alipokuja ndo wamemkufuru wote hao. Lakini watu wa kitabu asili ya dini zao ni asili nzuri.
Washirikina asili ya dini yao ni asili mbaya. Toka hapo wao hawajajua na mtume. Ma atahum min nadhirin min qabli Muhammadin, hawajaletewa mtume kabla ya kuja kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko sawa? Haya, shekhe wangu, swali lako la mwisho. Haya basi. Basi kwa leo inatosha, muda huruhusu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.